Na kilio hiki sio cha Nyamboge peke yake, ni kuanzia Mkome imetokea hili jambo, Muhalamba limetokea hili jambo, nafikiri na Butundwe. Kwa hali hiyo, wananchi wetu ambao tunaishi kanda ya Ziwa tunaishi kwa wasiwasi kubwa mno. Tungeomba msaada mkubwa, ndugu yangu maliasili humo humu, ili kusudi ukasaidia hili janga kutupa taratibu tukanusuru watu wetu, kwa sababu linafikia sehemu mpaka sasa hivi mtu anapovua akiwa majini, akiwa kwenye mtumbwi, anataka atolewe kwenye mtumbwi. Huyu kijana ni umri wa miaka 10 sasa, ilikuwa ni umri wa miaka 38, anaitwa Maneno Mataba. Je, serikali maliasili inatusaidiaje kwa jambo hilo sisi watu tunaokaa ziwani? Kwa sababu wanyama wanakaa wanakamata kwa ndugu zetu kwa kila wakati, hata sisi tumo mashakani. Lakini vile vile imenusurisha watu wawili tena. Imenusurisha kijana yupo anaitwa Matimba na imenusurisha kijana anaitwa Juma. Hilo ni janga mpaka sasa hivi wavuvi wa Ziwa Victoria katika sehemu yetu wana wasiwasi. Je, maliasili itatusaidiaje kwa jambo kama hili?
Ni kweli tuna tatizo hilo baadhi ya maeneo. Kwa mfano Zumacheli pale kuna kisiwa kina mamba na baadhi ya maeneo yanayozunguka kata Nyamboge tumepata mamba. Hii ni baada ya mamba kwenye kile kisiwa cha hifadhi ya serikali kuongezeka. Lakini tunaendelea kutoa elimu na kuna wakati kwa kutafuta mtu wa kutega wale mamba, nitaomba afisa maliasili anisaidie tumefikia wapi, lakini ishaanza kushughulikiwa kwa maana wananchi kuwaeleza ni hatari sasa maeneo yao kuna mamba wamesogea, na tutatafuta namna ya kufanya angalau kuwatega kwenye baadhi ya maeneo.
Pale ambako tukio linatokea, afisa mtendaji wa kijiji anapaswa kuandika taarifa kuja kwa mkurugenzi mtendaji kwa ajili ya utekelezaji, na utekelezaji wenyewe unapatikana katika sheria ya wanyamapori namba 9 ya mwaka 2009. Pale kwenye kifungu cha 73 kifungu kidogo cha kwanza kinaruhusu kijiji kuweza kufanya msako wa kuwatafuta wale wanyama waharibifu ili kuweza kuwaua. Na pindi tukio linapotokea kwamba wameua wakiwa na kibali maalum kutoka maliasili, wanapoua yule mnyama lazima maliasili wafike kwa ajili ya taratibu za kuweza kuteketeza yule mnyama.